Sako TV, we make it happen.
Hiyo hii ni What's Poppin. Karibu sana mtazamaji wa Kasaco TV, naitwa Raston Foji, nikukaribishe kuweza kuangazia kile ambacho kimejiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kukusogezea hapa. Kikubwa wewe ni kudrop comment ya kwako na kuniambia yapi ni maoni ya kwako. Mimi nikukaribishe sana, na hii hapa wanasema tuzo za BET Hip Hop 2024 zimetangaza listi ya washindi wa tuzo hizo usiku wa kuamkia juzi, ambapo rapa wa Marekani Kendrick Lamar ndiye aliongoza kuondoka na tuzo nyingi zaidi, akiondoka na jumla ya tuzo 8. Kendrick Lamar ameshinda tuzo hizi katika vipengele vya Song of the Year, No Like Us, Hip Hop Artist of the Year, Best Hip Hop Video of the Year, Lyricist of the Year na Best Collaboration, lakini pia alikuwa na Best Features Verse, Video Director of the Year na Impact Track. Mastaa wengine walioibuka na tuzo za ushindi katika tuzo hizo ni kama vile Travis Scott, I Am Hip Hop, Nicki Minaj, Hip Hop Album of the Year, PF2 ndo inavyoitwa album hiyo, lakini pia Breakthrough Hip Hop Artist alikuwa ni Sexyy Red na Future na pamoja na Metro Boomin Best Duo Group. Pia kuna Missy Miss the Monroe au Missy Elliott akapata tuzo ya Best Live Performer, lakini Alan the Chemist Producer of the Year na DJ of the Year. 50 Cent akaibuka na tuzo ya Hustler of the Year. Hebu niambie mwanetu, wewe kwenye hivyo vipengele unahisi nani kakosa, nani kazidishiwa, nani kaongezewa? Usikose kuniambia kwenye comment section. Lakini pia kuna story ambayo pamoja na kuwekwa clear, lakini iliendelea kuzua hisia mchanganyiko baada ya mke wa Roma ambaye aliyekuwa akitumia jina la Mrs. Roma kwenye ukurasa wake wa Instagram amebadili jina hilo na kuweka jina lake halisi la Nancy Daniel. Hii inakuja baada ya masaa machache kupita kwa Roma kushare picha akiwa na mtoto Marekani. Roma Mkatoliki alishare picha akiwa amembeba mtoto, kitendo ambacho kiliibua maswali na watu wengi kuamini huenda akawa ni mtoto wake aliyempata akiwa huko Marekani anapoishi kwa sasa. Huenda ndoa yao ikawa matatizoni baada ya kudumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Roma na mke wake Nancy walifunga pingu za maisha 2016 na kwa pamoja wamebahatika kupata watoto wawili wa kike na wa kiume. Lakini pia kwenye sakata hilo bana, Roma aliamua kuweka wazi chati ambazo walikuwa wakiwasiliana yeye na mke wake maarufu Mama Ivan, na kuonyesha namna gani swala hilo walikuwa wakilijadili kwa kina. Maoni yako ni yapi kuhusiana na Roma kukaa muda mrefu sana nchini Marekani huku mke wake akiwa yupo Tanzania? Hebu nijuze kwenye comment section afu niambie nini ni nini. Na kwingineko bana, baada ya ukimya mrefu sana P Diddy nchini Marekani aliamua kuvunja ukimya kwa mtandao wa kijamii tarehe 15 Oktoba aliporejea Instagram na kumtakia binti yake Love Sean Combs heri ya siku ya kuzaliwa. Love Combs ametimiza miaka 2 na Diddy alichapisha picha kadhaa za tukio hilo akionyesha binti yake akifurahia keki na kucheza na baba yake baharini. Akaandika, "Happy birthday Love Sean Combs, Daddy loves you." Huo ndio ujumbe ambao aliuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hata hivyo, sehemu ya comments ilionekana kuzimwa kwenye posti hiyo na bado haijulikani ni vipi ilipostiwa wakati Diddy yupo gerezani. Diddy alikamatwa Septemba 16 jijini New York na kwa mashtaka ya usafirishaji haramu wa binadamu na uhalifu wa utapeli. Amekana mashtaka hayo huku wakili wake akiendelea kudai kuwa hana hatia. Diddy anatarajiwa kubaki gerezani hadi kesi yake itakapoanza Mei 2025. Pia huko nchini Argentina, mwanamuziki anaitwa Liam Payne aliyekuwa mwanachama wa kundi maarufu la One Direction amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 31, huku ripoti zikihusisha kifo chake na matumizi ya madawa ya kulevya hatari yaliyopelekea tabia isiyoeleweka na hatimaye kuanguka kutoka ghorofa ya 3 ya hoteli yake mjini Buenos Aires Nchini Argentina. Polisi wamethibitisha kuwa Payne alikuwa ametumia dawa iitwayo Crystal inayojulikana kwa kusababisha hali za juu na chini za kisaikolojia ambapo watumiaji wanaweza kuwa na tabia za ukali na kukosa utulivu. Aidha, baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo walidai kuwa walimwona Payne akifanya vitendo vya kushangaza kabla ya kifo chake, ikiwemo kuvunja kompyuta yake na kuonyesha dalili za kuchanganyikiwa. Familia, marafiki na wanamuziki wenzake wamemkumbuka kama msanii mwenye kipaji, rafiki wa karibu aliyekuwa mstari wa mbele kuwasaidia wengine. Bana, rest in peace. Lakini pia tuache kutumia madawa jamani, tuache kutumia madawa. Mwisho kabisa ni tukio limejiri huko Seattle, Washington nchini Marekani, ambapo mwanaume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 57 aliyekuwa ameonekana kuchoshwa na maisha nchini Marekani ameokolewa na polisi sekunde chache kabla ya treni kupita kwenye eneo alilokuwa amejiandaa kwa ajili ya kujirusha ili kujitoa uhai, ambapo kamera za polisi zimerekodi tukio hilo. Polisi wamesema huenda mwanaume huyu alikuwa anakabiliwa na changamoto ya afya ya akili na mawazo kutokana na kuonekana akiwa amekaa katika ukingo wa reli bila tahadhari. Katika video ya tukio hilo, polisi wameonekana wakijaribu kuzungumza na mzee huyo majira ya saa 9:15 usiku na kulazimika kuwasiliana na mamlaka za reli ili kurahisisha kumwokoa, ambapo alidondoka kutoka reli ya juu hadi reli ya chini ambako treni ya mizigo ilikuwa ikipita kwa kasi, kitendo ambacho kilimfanya afisa mmoja wa polisi kujitosa kwenda kumwokoa kutoka kwenye reli hiyo sekunde chache kabla ya treni kupita. Katika tukio hilo, mwanaume huyo alipata majeraha mengi na kupewa huduma ya kwanza na idara ya zimamoto ya Seattle na kisha baadaye akasafirishwa hadi kituo cha matibabu cha Harborview akiwa katika hali mbaya, huku uchunguzi wa polisi ukiendelea. Hebu niambie mwanetu, hivi maisha yakikushinda ndo unafanyaje sasa? Unaenda kujiua? Na kuua ni dhambi, ujue kutoa uhai ni dhambi. E bana, mimi nasema asante na nikuache na hii hapa. Kuna huu mchezo bana wanacheza hao washikaji zangu, hebu niambie hii ni halali au vipi? Alafu drop comment ya kwako hapo, usisahau kusubscribe, share, comment na kulike pamoja na kuwasambazia wana. Ndivyo navyomaliza What's Poppin. Naitwa Raston 4G. Karibu tena kwenye next issue.
KASACO TV, we make it happen.